Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Naam, so dakta kabisa mwanamchezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu ni kualike kunako dimba ili tuweze kuhabarishana like mchezo yote yanayojiri na kuindima kunako nyoga mbalimbali, zikiwemo habari za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri sehemu mbalimbali. Nikusihi tu au nikuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Shout out sana kwa wale ambao waliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe then unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata notification zetu. Anayekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, wapo dimbani Jose Didas ndo langu jina. Sasa kisa Simba GSM yafanya kufuru nyingine Yanga. Je, unajua ni kufuru gani ambao GSM ameweza kufanya? Ni kusitu ungana nami kwa dakika hizi chache ambapo unaweza kuchambulia kwa makini kabisa kuhusiana na taarifa hii, na moja kwa moja niunge kuna ndefu mpaka kudunda dunda kunako viwanja vya Dar es Salaam Young Africans, ambapo inaelezwa uongozi wa Yanga chini ya mwenyekiti wa timu hiyo Dr. Mshindo Msolla anatarajia kukutana na kiungo wake mshambuliaji Mghana Bernard Morrison kujadiliana ishu ya kumwongezea mkataba mpya kabla ya star huyo hajashawishika kujiunga na wapinzani wao Simba. Timu hiyo inafikia maamuzi hayo ya kumwongezea mkataba baada ya kuridhishwa na kiwango cha mshambuliaji huyo katika mchezo wake wa kwanza ligi kuu bara walipocheza na Singida United juzi Jumatano kwenye uwanja wa Namfua huko mkoani Singida. Morrison alisajiliwa na Yanga muda mfupi kabla ya usajili mdogo kufungwa Januari 15 mwaka huu. Usajili wake ukafanikiwa na ulifanikishwa na kampuni ya GSM chini ya mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni hiyo Engineer Hersi Said, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba bosi wa GSM ambaye ni Hersi amepanga kukutana na mshambuliaji huyo kwa ajili ya kuanza mazungumzo ya kumwongezea mkataba mpya na kuendelea kuchezea Yanga. Mtoa taarifa huyo alisema bosi huyo amepanga kutoa kitita chochote cha fedha ili kuhakikisha mshambuliaji huyo aondoki na badala yake anaendelea kukipiga Yanga na amevutiwa na kiwango cha mchezaji huyo. Aidha, aliongeza kuwa kushirikiana na kocha wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael watahakikisha wanamwongezea mkataba mwingine wa mwaka mmoja na miezi 6 na kufanya ifike miaka miwili, kwani awali alisaini kandarasi ya miezi 6 tu. GSM kamwe hawatakubali kuona mshambuliaji huyo akiondoka Yanga na kwenda kwenye klabu hapa nchini ikiwemo Simba. Kama kuondoka basi iwe nje ya nchi. Na katika hiyo tayari viongozi wa Yanga kwa kushirikiana na GSM ambao wanafanikisha usajili katika suala la pesa wameweka mikakati ya kuhakikisha mshambuliaji huyo aondoki Jangwani. Aidha, wamefikia hatua hiyo baada ya kuona mkataba waliompa wa miezi 6 ni mfupi ambao unamruhusu hivi sasa kufanya mazungumzo na klabu nyingine itakayomhitaji. Hivyo baada ya kuridhishwa na kiwango hicho, haraka wamepanga kumwongezea mkataba, alisema mtoa taarifa huyo. Aidha, alipotafutwa Morrison kuzungumzia hilo alisema, nikimnukuu, "Mimi sina tatizo na Yanga, nipo tayari kuongeza mkataba mwingine na kuendelea kuichezea timu yangu hii mpya. Nitakutana na uongozi kujadiliana kuhusiana na swala hili la kuongeza mkataba, lakini kikubwa nitakachokiangalia ni maslahi pekee, kwa maana ya kunipa kiasi cha pesa ambacho mimi ninakihitaji. Hivyo nitakuwa katika sehemu nzuri ya kusaini mkataba mwingine. Labda niwaondoe hofu mashabiki wa Yanga kuwa mimi sina mpango wa kuihama timu yangu hii mpya na hakuna mazungumzo yote niliwahi kufanya tofauti na Yanga." Ikumbuke hapo jana Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Tanzania Prison, ambapo mchezaji Morrison aliweza kung'aa, ambapo hadi sasa amecheza michezo miwili na kufunga goli moja pia na kuweza kutoa asisti 2 za magoli. Pia nikipita na baadhi ya comment za wadau ambao wameweza kunitumia ni kuhusiana na mchezaji huyu Morrison, ambapo kuna shabiki yangu hapa anauliza Kagere anaweza kwani wapi? Mikia wanaumia sana kumuona kijana huyu akicheza timu ya wananchi, ila ndio basi tena bwana ametisha sana, ambapo wamesema asante sana, sisi ndo wataalamu hivi tunacheza, lakini hawa Simba mjiandae. TFF tunaomba mtufanyie game ya marudiano hata kesho jamani. Huyu ni shabiki wa Yanga akiomba TFF waweze kurudisha mchezo baina ya Simba na Yanga ili waweze tena kukutana, ambapo mchezo, kumbuka mchezo ulioisha Simba waliweza kuibuka, walitoka sare ya kufungana goli 2-2. Sasa baadhi ya mashabiki wangependa tena timu hizi kuona wakirudiana ili kuona wachezaji hao watafanya kitu gani uwanjani. Pia mwingine amesema Morrison ni Ronaldinho Gaucho pale Jangwani fundi. Bwana, wakizungumzia baadhi ya wachezaji waliopita katika soka la Ulaya, utaweza kuwataja wachezaji kama kina Ronaldinho Gaucho, huwezi kuwasahau wachezaji kama Ronaldinho. Kuna wachezaji wengi mbalimbali ambao walisakata kwenye soka la Ulaya ambao walikuwa na ufundi mwingi wa kucheza na mpira. Sasa kuna baadhi ya watu wanamfananisha Morrison na Ronaldinho Gaucho. So mtu mwingine pia shabiki wa chaneli amesema upande wa pili nasikia wameanza kufanya zoezi, jamaa anavyofanya mpaka sasa. Taarifa niliyopata wawili tayari wamevunjika goti kwa kuangushwa na mpira. Hahaha. Morrison upande wa pili wanalia huko. Pia mwingine pia ameniambia kiingilio changu cha jana nataka nikiongeze, naona nimetoa ndogo, nimepanda kikubwa, nitongezaje jamani, nitumieni namba. Bwana style fulani hivi kama ametisha. So pia shabiki mwingine amesema watu wanaona donge Morrison anavyowamwagia misifa kama yote, wanaona wachezaji wao tangu waje hawajapata vibe kama ile. Acheni nyie, aliyepewa kapewa, amemaliza hivyo, msijali Kichuya, usijali, wao wamemsajili Kichuya, sisi tumemsajili Morrison, tunasubiri Kichuya aje afanye yake. Morrison tayari huyo kashafanya yake. Mikia wanaumia kimoyoni moyoni, msione wanatoa povu, wanatamani ingekuwa kwao, ila ndo basi tena bwana. Hiyo ni comment ambayo nimetumiwa kupitia channel hii. Bwana huyu mwingine anasema naona mnavyoteseka, mwambieni Chama jaribu kesho msafirishe South Africa akatibiwe. Bwana huyu ni shabiki wa Yanga ambaye anasema naona mnavyoteseka, mwambieni Chama jaribu naye kesho mtamsafirisha kwenda South Africa akatibiwe. Angekuwa wao ungesikia mwamba wa Ghana huyo. Bwana huyu ni shabiki wa Yanga akiwa anasema huyu mchezaji Morrison angekuwa ni shabiki wa Simba ungesikia Maisifa Kibwa akisema mwambie mwamba wa Ghana huyo. Sasa inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba pia wameingiwa na kawivu fulani hivi, baadhi ambao wanatoa comment ambazo si wakisema kuwa jamaa anacheza kiutotototo sana. Bwana mwingine hapa anasema jamaa mjanja sana, mpira anajua, lakini anajiongeza kucheza na akili za wananchi apate ili wapate cha kuongea. Mwingine hapa anasema kuna watu wanateseka sana wakiona ufundi kama huu ukifanywa na mchezaji wa Yanga, mbona mikia ambapo ni Simba, mbona Simba mapovu kama yote. Kijana Morrison acheni wivu, anajua tu, ndo maana Rage aliwaita mambumbumbu. Bwana, hii hapa ni baadhi za comment ambazo nimetumiwa na washikadau wa masuala ya spoti. Kama vipi na wewe pia unaweza kushare nasi pia kutuma comment yako fupi kuhusiana na mchezaji huyu Morrison. Hii hapa ni channel yetu wapendwa kabisa ya masuala ya spoti. Ni kuombe tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ulikuwa nami Bikoko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Kwa sasa nikuage tu niseme bye bye.